Kuja katika hospitali ya Micheweni kwa ajili ya huduma ya X-ray, lakini hii ni wiki ya pili tunakuja bila mafanikio. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kwa hili.
Kutusikitisha na kutushangaza kwamba tunakuja zile huduma za X-ray hatuzipati ndani, mashine yetu imeharibika ndani ya wiki 2. Mpaka leo tunakuja hapa, baada ya kuja tunaambiwa kwamba mashine haifanyi kazi. Kwa hiyo hili tunaomba serikali husika, wale wahusika waliohusikiana na hili suala basi wawachukulie, wawasimamie ili ndadu ili suala letu walitekeleze na sisi tupate huduma, kwa sababu tumechoka kusumbuka kila siku, tunapoteza muda, tunapoteza kazi, tunapoteza huduma zetu kwa ajili ya kupata hili, lakini tunashindikana. Kwa hiyo tunaisisitiza serikali ili swali ilifanyie kazi haraka iwezekanavyo na sisi tupate huduma zetu inshallah.
Kama ipo
Hii ni wiki ya tatu tunakuja hapa kutafuta huduma ya X-ray, mpaka leo hii hatujapata. Kwa vile tunaiomba mamlaka husika tusaidie kweli, kwa sababu tunasumbuka sana.
wapeleke kwa ajili kijiwe.
Kuna wagonjwa mpaka sasa hivi tuko vitandani, hatuwezi kufanya chochote kwa kitu kimoja tu, kwa kuwa hatupati huduma ya X-ray.
Sasa kama ni hivyo, je, uombe huko wiki 2 kwa wale watu ambao kwamba wanakuja kwa kupata huduma na kuondoka, lakini pia tumekuwa tukipata usumbufu huu kwa wale ambao wanalazwa na kuhitaji huduma hii, na sababu hasa baada ya uchunguzi wa mafundi waliona kuna kifaa ambacho kinasaidia kuzungusha mashine, wakasema inaitwa mota, kimeharibika, lakini kifaa hichi kinalingana na mashine ambazo zilikuweko Kivunge na Makunduchi ambazo hazitumiki sana. Kwa hiyo tukawasiliana na wenzetu, tukawasiliana na kaimu afisa ndami, na kaimu afisa ndami akafanya juhudi ya kuwasiliana na uongozi wa juu na kifaa kile tukataka tukisafirishe kwa ajili ya kupatikana ufumbuzi wa tatizo hili. Lakini kiukweli kabisa tumeona muda umekuwa mwingi, na kwa kadri hali inavyoendelea inatupa shida kwa sisi ambao ni watendaji wa hospitali, sababu wale raia ambao wame ndani wamelazwa wanahitaji X-ray. Kwa sababu japo mtambo wetu unafanya kazi, lakini kumtoa ukamwambia nenda wete kafanya X-ray inakuwa ni usumbufu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kwa wale viongozi wangu, sababu mpaka jana nimeulizia nikaambiwa kwamba kimechukuliwa kifaa kinakwenda kuangaliwa, lakini nimeona kwa muda wa wiki nzima inawezekana muda ni mrefu. Kwa hiyo tunaweza tukajitahidi tukamaliza haraka ili kuondoa kadhia hii kwa kuepusha usumbufu wananchi wanaokuja kupata huduma, lakini pia wale ambao wamelazwa ndani waweze kupata huduma hapa kama ilivyokuwa zamani.